Siku tatu baada ya gereza la Kamiti kuvuja wafungwa, mengi yamejitokeza kuhusiana na tukio hilo. Baadhi ya askari jela wamekamatwa, mkuu wa magereza kupigwa kalamu na wakuu wa masuala ya usalama wa ndani kukashifiwa vikali. Timu ya makachero wa upelelezi walifika kwa kishindo huko kaunti ya Kitui na kuwakamata watatu hao wakielekea Ukasi. Mara ya kwanza walionekana eneo la Mtito wakielekea Malalani. Baada ya kukamatwa, walifikishwa katika kituo cha polisi cha Mwingi.
We received information yesterday that three suspicious characters have been found within Mutito, heading to Malalani, and after we received that information, every other area was activated. Everybody was put on alert. Unfortunately, this morning, Mwingi East Sub-County, the security team there managed to arrest the three.
Kitendawili cha wafungwa hao kutoweka gerezani huenda kikateguliwa baada ya watatu hao kupatikana. Jamaa hawa watatu wanaonekana kulemewa na makali ya uchovu wa siku tatu njiani na misituni walipatikana baada ya kubainika na wakazi wa kaunti ya Kitui.
I am so grateful, and I want to start by saying I am so grateful to God for the men and women we have in the security sector. I thank the Inspector General of Police and his team led by DCI Kinoti and his team. I thank our Director General of the National Intelligence Service and his team, and the multi-agency framework that was put out to conduct a massive manhunt for these three.
Kulingana na taarifa kutoka kwa wakazi ambao hawakutaka kutambuliwa, watatu hawa walifika kwenye duka moja na kuagiza maziwa kwa wingi, mikate, maji na biskuti ili kukata kiu na kujipoza kwa mlo, ila kwa mahangaiko.
It is because we have worked as a team, the all-nation approach. That's why we have been able to succeed. As he has said, I will not be able to give more details. Let us give Mr. Kinoti and his team time to investigate, and we'll be able to conclude this matter within the law.
Taswira kamili ilibainika kufuatia mavazi yao yaliyochakaa na machafu kutokana na mchanga mwekundu unaomiliki mazingira ya kaunti ya Kitui, huku nywele zao zikiashiria wazi unadra wa maji ya kujitia nakshi. Kukamatwa kwao kaunti ya Kitui kunazua maswali mengi kichwani ya jinsi washukiwa waliokuwa chini ya uangalizi wa askari jela kwa masaa 24 walivyokwepa macho ya askari, majibwa ya kusaka wahalifu na kuta ndefu zinazoashiria upweke kwa wenye nia mbaya.
We will ensure that the law takes its course and we bring all those who are involved to justice. The mistakes that were committed here on Monday are unforgivable. I mean, it was a very frightening, horrific actually, to say the truth, dereliction of duty on the part of some of us.
Ni hapo jana tu mkuu wa magereza Wycliffe Ogalo alikamatwa baada ya kupigwa kalamu na Rais Uhuru Kenyatta kama njia ya kusaka ulikokwenda uwajibikaji magerezani humu nchini. Mohamed Ali Abikar, Joseph Juma Odhiambo na Musharraf Abdalla Ahulunga sasa wamerejeshwa katika gereza la Kamiti.